Na mtazamaji, hapa ni mgundi wa bodaboda uliopo pacha hii ya kuelekea kituo cha rada hapa manispaa Mtwara Mikindani. Ambapo leo hii basi tumefika hapa. Hapa ni mkurugenzi wa Am Shoppers kutoka hapa mkoani Mtwara, ametoa msaada wa bati ili kuweza kuwahifadhi ndugu zetu maofisa wasafirishaji wadogo wadogo maarufu bodaboda kutokea eneo hili. Lakini tumezungumza na baadhi yao kuweza kufahamu kwa kiasi gani walikuwa na changamoto hizi za kutokuwa na kibanda hiki. Wamefunga mengi na mengi pia wamezungumza hapa. Tukasikia kile ambacho wao wamekizungumza.
Kwa majina naitwa Saidi almaarufu Losa kutoka mgundi wa bodaboda pacha ya Lada. Kwa muda mrefu tunafanya kazi hapa. Kwa sasa mimi nimewakuta huu mwaka kama wa pili, tulikuwa tunaomba misaada, lakini huu muda Mwenyezi Mungu ametujalia, ameweza kutuona na tunamshukuru kaka yetu mkurugenzi wa IM Shoppers Mudy Ray kwa kuweza kutusaidia mbao na bati mpaka hatua hii ambayo tumefikia. Tunamshukuru sana. Hii changamoto tulikuwa tunaipitia muda mrefu na wengi walikuwa tunawapelekea maombi lakini hawakuweza kutuona kama yeye alivyotuona. Kwa sasa hivi tumeweza kufikia asilimia 90 na isitoshe kusema inaweza ikawa mpaka asilimia 100 ya ili jambo ambalo tulikuwa tunaliendea. Kwa hiyo shukrani za dhati ziende kwake yeye Mudy Ray kwa kuweza kutuona na tuko sambamba na Mama Samia. Asanteni.
Kwa jina ninaitwa Dinani, ni mwenyekiti wa bodaboda mgundi wa pacha ya Lada. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mudy Ray kwa kutupa huu msaada, maana tulikuwa tunatabika muda mrefu sana. Kwa hiyo tunampa shukrani zake na tunamshukuru katibu wetu Bwana Mtungata, tulimpelekea maombi haya naye akatufikishia kwa mtu mhusika. Leo tumepokea huu msaada, kwa hiyo tunashukuru sana. Changamoto ilikuwa kubwa sana. Kwanza tukipaki kwenye maduka ya watu, tunakaa muda mwingine mwenye duka anatuambia sogeni huko, hapa sehemu ya biashara yangu mnanizuia. Kwa hiyo tunatoka hapo tunaenda kukaa tena juani. Kwa hiyo changamoto ni hiyo. Kwa msaada huu umetuokoa sana, maanake sasa hivi tutakaa sehemu salama ambayo tutabuguziwa na mtu yoyote. Tunamshukuru sana Bwana Mudy Ray.
Mimi naitwa Jafari Abdalla Dauda, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Ufukoni. Kwanza tushukuru msaada kwa kuwakumbuka mabodaboda, maana tusiwafanye majamvi kwenye uchaguzi, lakini ni watu muhimu kwetu, na walipotuletea changamoto walianza kupambana nazo wenyewe binafsi, wakashindwa kupata msaada. Huenda kila mtu kuna alivyozaliwa na alivyo alikosa msaada. Sisi tukasema hapana, kama kwa nafasi yangu jumuiya ya wazazi, nikakaa na katibu wa kata wa CCM, tukajua tufanye namna gani hao watu wapate msaada. Lakini tukaenda sehemu husika kwa watu wanaojua msaada na kujua msaada wanavyotumia keki yao chache wanaoipata kwa kuwatumikia wananchi, sio kwa maslahi yao binafsi kama watu wengine wanaoyafanya. Tukasaidia lile na katuahidi kama nitasaidia pale ninapoonyesha. Lakini haya mabanda yako mawili, sio moja. Na wengine wanaokuja kuangalia watafute maeneo mengine yaliyowasaidia watu wengine. Wasiangalie hapa tu, wanakuja wanaangalia hili limewezekana na kuna banda jingine. Tunamwomba Mheshimiwa Mudy Ray kwa uwezo Mungu aliyompa kwa kipato chake kidogo, basi na lile banda la pili amalize ili vijana wakae salama. Tuna eneo hili pacha ya Lada, tuna eneo pale palipokuwa wa stendi za ice zamani, napo pamejengwa banda jingine na pamepelekwa msaada wa boriti, kila kitu pamepelekwa, bado ni bati tu. Nimuombe kakaangu Mohamed Lei kwenye hili leo, ametoa kile kidogo alichokuwa nacho, atusaidie kwa mara ya pili, vijana wale nao wamalize changamoto yao. Hatuna namna kwenye hili. Tunamwomba Mama Samia miaka 5 tena, maisha yaendelee.
Jina langu naitwa Hamisi Ali Mtungata, ndio katibu wa CCM wa kata ya Ufukoni. Nilipokea maombi kwa vijana wa bodaboda eneo la Pacha ya Lada. Walikuja viongozi kuja kutaka tuwasaidie kuwawezesha kuwajengea kibanda cha bodaboda. Kwa mimi kama kiongozi nilikuja kwanza kujiridhisha, nilikaa nao nikafanya nao kikao, lakini baada ya hapo kilichofuata niliandika barua, nilimwandikia mkurugenzi wa AM Shoppers kaka yangu Mudy Ray na kumuomba atusaidie vifaa na ukamilishaji wa banda la bodaboda. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu leo ametimiza zile ahadi zake zote.
Ni tayari alishakabidhi zile mbao na alishakabidhi bati. Kwa maana kilichobaki sasa hivi baada ya mazungumzo haya nikishamaliza, maana yake vijana tutampandisha fundi juu kwa ajili ya kuwezeka ile banda, ili kuanzia kesho maana yake wale vijana wetu sasa wakae kwenye eneo salama, wakijizuia na mvua lakini pia pamoja na jua. Kwa hiyo mkurugenzi wa AM Shoppers ni mtu ambaye kwanza mimi nimshukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mtu ambaye anajituma. Mimi kama kiongozi wa chama naendelea ujenzi wa ofisi ya CCM pale ya kata, lakini na yeye kwa nafasi yake ametusaidia kwenye ule ujenzi wa ofisi ile, na yeye kuna nguvu yake ipo pale. Lakini pia nichukue nafasi hii tena na leo kumshukuru kwa kazi aliyotufanyia ya ujenzi wa ofisi ya CCM pale kwenye ile ambapo tunajenga ile ofisi. Kwa hiyo mimi kama kiongozi na wale wadau wengine wote ambao wataguswa na jambo lolote, kwa sababu kata ya Ufukoni tuna changamoto nyingi, basi waje wanione kama kiongozi, tutawapa ushirikiano ili kuhakikisha mambo yanaenda, ili tuhakikishe chama chetu nacho tunasonga mbele, kwa sababu ukishawapenda vijana manake tayari umeinua jumuiya ya vijana, lakini pia umeinua vijana, kwa sababu vijana sasa hivi kauli yao wanasema wako na Mama Samia kwa ajili ya uchaguzi huo unaofuata kesho kutwa.
Ramadhani Karimu, kwa majina mimi naitwa Shabiru Alidi, ni mmoja wa wafanyakazi kutoka kampuni ya AM Shoppers. Kwa niaba ya mkurugenzi leo tumekuja Mbae kukabidhi msaada wa bati na baadhi ya vifaa vya ujenzi kwenye mgundi wa bodaboda. Ni moja ya maombi ambayo yalikuja ofisini kwa bosi. Walikuwa wanapata adha bodaboda wakiwa wanapigwa na jua, wakipigwa na mvua, ndipo waliandika barua kuleta kwa mkurugenzi wa AM Shoppers, kaka yangu Mudi Ray, rafiki wa wote. Kutokana na ratiba zake kubana, basi akaniambia nilicho nacho ndio hichi, wapelekee vijana wenzangu ili sasa waendelee kufanya kazi wakiwa kwenye mazingira bora na salama.
Kutokea hapa eneo hili la Mbae, halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani. Mimi sina la ziada, naitwa Faruk Mwanangonya, na ni Faruku Online TV. Bye bye.